Karibu kwenye mdahalo nikiwa naye BI Msafwari na Sheikh Juma Amir, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia swala zima la malezi ya watoto wa kike na tunauliza, tuanze na Sheikh Juma Amir leo. Tunakosea wapi tukilea watoto wa kike?
Watoto wa kike tumekosea nyanja mbalimbali. Tumekuwa baadhi ya wazee kama ambao hatuelewi mtoto wa kike anabeba nini, anabeba mawazo gani, anaumbwa vipi. Katika dunia mwanamke na mwanamume wanazaliwa tuseme njia moja, lakini hawawi na tabia moja, hawawi na utaratibu mmoja. Hata wakifika watoto wakiwa miaka 3 au miaka 4, tuko nao majumbani, wawe watoto pacha, mke na mume. Ukiangalia wewe ambaye anatakiwa avalishwe suruali mapema nani?
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kiume wetu hata miaka 7 aweza kojoa pale, hakuna mtu atababaika. Aweza kujichezea mpira uchi, hakuna mtu anababaika. Lakini kwa mtoto wa kike ni tofauti, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amempamba mtoto wa kike kwa mahitaji makubwa katika maisha haya. Ndiye mzazi, ndiye mlezi, mlezi wa kwanza, mlishaji wa kwanza, tuenda vizuri, mletaji binadamu wa kwanza ni mtoto wa kike. Ni lazima atayarishwe kuweza kutupa mwelekeo mwema, apate mikakati mbalimbali ya kustiri hali yake, ya kustiri tabia zake. Sisi katika Uislamu tuambiwa ikifika miaka 7 mtoto wa kike na wa kiume hawana ruhusa ya kulazwa kitanda kimoja.
Aya, ashia hapo Sheikh. BI Msafwari.
Amezungumza jambo la kweli kabisa, na hayo mambo ndio kila wakati tumekuwa tukiambia kina mama. Na tafadhali, hata kama uko na huyo mtoto wa kike ndani ya nyumba, lazima uelewe kwamba kumtofautisha na wale wa kivulana. Na kuna watu wanafanya kwamba mtoto akiwa wa kike hata kuwaosha na waosha pamoja watoto wa kike na wa kiume, na ambapo watoto wameshakuwa wakubwa. Hilo si jambo jema. Huyu mtoto wa kike, kusema ule ukweli, mweke yani aelewe kwamba yeye ni mtoto wa kike, na kuna miaka inafika kwamba kwa mfano huyo mtoto kwa mfano ameingia darasa la kwanza. Sisi pwani huwa tunapatia watoto leso, wanaanza mapema sana mtoto kujielewa kwamba atakaaje. Sasa utakuta kwamba mtoto unamkuza katika njia nyingine ya heshima ile ambayo inaeleweka. Lakini hebu tuangalie mzazi wa sasa. Mzazi wa sasa ameingia, kuna simu yake pale mahali, mtoto amevishwa vile visuruale, mnavitaje pencil ama mwavitaje? Amevishwa vile visuruale, mtoto anacheza kupanua miguu popote vile apendavyo.
Tunazungumzia mtoto wa miaka mingapi?
Ni mtoto hata anapokuwa akifika kama ni 5 years na unanyamaza, arushe miguu atakavyo tu, na wewe uko miaka, tuchukulie miaka 5, na wewe umeketi, wewe waangalia, waona kama ni jambo la kawaida. Hapo hapo anza kumwonyesha mtoto kwamba keti kama msichana, keti kama mtoto wa kike. Lakini utakuta wazazi anaona kama ni jambo la kawaida, anaona ni mtoto. Na hapo kuna wengine hapo ndani ya nyumba ambapo wanakuangalia. Mama, nataka nikuambie kwamba malezi ya mtoto wa kike lazima uangalie mtoto mapema na kuelewa kwamba huyu mtoto vile anavyokuona wewe mwenyewe kwanza vile umevaa ndivyo atakavyokuwa amepanda. Lakini kumbuka sasa kuna watoto ambao wanapanda wa kisichana, hakai kama msichana. Na tumeambiwa kwamba ni mtu wa maana, maanake ndoa, yani mambo mengi ya kike. Ningependa tu niwaombe tu wakina mama, jueni kuonyesha mtoto kwamba yani mtoto akue kama mtoto wa kike, mpatie malezi kama mtoto wa kike, mpatie malezi ya heshima kama mtoto wa kike.
Lakini kuna mzazi mmoja hapa anasema, BI Msafwari na Sheikh, wacheni watoto wawe na uhuru hata wakavaa nini.
Wacha hata wakitaka, hata watake basi watembee tuputupu pia, si ni shauri zao. Sisi tunazungumza, tunatoa mawaidha, atakaye shika ashike.
Sikiza nikwambie leo,
Maanake unajua mambo yote tukizungumzia mavazi yanaelekezwa kwenye ushamba. Wacha niwaambie leo, hata hizo ndoa zinazoenda sawa ziko na ushamba ndani yake. Maanake tukiweka hichi ki-English kwamba ndio tunakiweka mbele. Kwa mfano mtoto amefika 15 years wa kike, aende swimming pool na babake, si ni kizungu hicho mnachokitaka? Ilikuwa wapi?
Shida iko wapi BI Msafwari?
Lazima hapo shida.
Maanake ni mtoto ameenda
Okay, 15 years. Mtoto wa 15 years, mtoto ameanza, ametoa matiti, anakwenda na suruali hizi za kuogelea, na baba anaingia na ya kuogelea. Mimi sioni ikiwa na utukufu. Lazima tuelewe kwamba kuna mahali tulitoka. Hata kama ni kwenda basi wacha watoto waende Peke yao na mama yao, kama ni kuingia mahali kama pale, lakini kuwaweka pamoja mtoto wa kisichana miaka kama hiyo na baba, mimi sioni likiwa sawa. Na ndio nataka kuambia wazazi, vitu vingine vile ambavyo mnaviona kwamba vinaenda unavita ni Kienglish, vinaleta giza kwa nyumba. Mimi ni mshauri, nimekuwa nikiona mambo mengi, na nataka niwaambie hili jambo lilikuwa hapa wiki iliyopita halikuwa rahisi. Na nikisema halikuwa rahisi, kuna mzazi atakuja akwambie ni mume wangu kabisa na mtoto tuliye mzaa sote wawili, lakini mama utamkuta ni housewife, hana uwezo. Atakwambia tukimpeleka mbele mume wangu akifungwa atakaelea hawa watoto ni nani? Ndio maana nakwambia mama, kama uko na mtoto wa kike mlee katika njia ile ambayo inaeleweka ni ya mtoto wa kike, na heshima yote ya kujua kwamba kuna vitu. Kwa mfano mtoto wa kike akae, kuna mwingine nilimwona anamketia babake na anafanya hivi, mtoto wa kisichana na babake ameketi. Babake alikaa paka akaona kama anaangaliwa, akachukua laptop akawekelea kwenye miguu, mtoto bado akaendelea. Mimi nikaenda nikamnyanyua yule mtoto wa kike nikamwambia mbona wafanya hivyo? So wa kiume ameketi vizuri, wa kike ndio anafanya vile.
Wajua Bi Msafwari unamwambia hivyo, lakini akili yake haiko mahali akili yako iko.
Najua haiko, lakini kibinadamu mimi sikujua wanawake walifinyana mpaka wakaita Bi Msafwari, ndio nikaenda kuangalia ni nini. Lakini nataka kukwambia ikiwa sasa basi ndani ya nyumba utamwacha baba akaliwe na mtoto ambaye yuko class 5 amemkalia, na wewe umeketi pale ndani ya nyumba. Sasa utasema oh, ni Kienglish, wacha mtoto akalie babake, ni mapenzi. Tawanyisheni watoto, ukimweleza kwamba huyu ni baba, mapenzi tunayaelewa kweli ya kizungu haya, lakini kuna ile kwamba heshima ya mtoto wa kike na baba. Wewe mama ndio wa kumwambia tafadhali, pale babako yuko, ondoka, keti pale, mimi niko, njoo jikoni unisaidie. Maana kuna wengine anataka kumketia baba, lakini kuna umri unapita ule kwamba hautakikani mtoto wa kike afanye mbele ya baba vile atafanya hata mbele ya wageni.
Lakini unajua
Utaonekana wewe mzazi wa kike ndio hujui majukumu yako.
wajua watoto wa kike huwa marafiki sana na baba zao.
Lakini mpaka ucontrol. Hii juzi ilipozungumzwa na huyu mama pale hamkusikia? Mpaka uelewe kwamba huyu ni mtoto wa kike, basi elewa kwamba mtoto wa kike na mama utawaweka vipi, hata kama wapendana kinamna gani. Sasa basi mwende swimming pool, mtoe nguo baba, mama, mtoto, pekeche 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 ndani ya maji mtoto wa kike, na haya atawaletea matokeo mabaya.
Kwa wengine Bi Msafwari ni mambo ya kawaida.
Ni si mambo, ndio nawaambia ni ya kawaida, lakini
Hayatakiwi kuwa mambo ya kawaida Lulu, hayatakiwi kuwa mambo ya kawaida, kwa sababu katika mtoto wa kike ndio kumepewa viungo vya kutisha, viungo vya kutamaniwa, viungo vya mambo mbalimbali.
Haya sasa hapo
Mtoto wako wa kiume huyu miaka 15 na huyu mtoto wa kike miaka 15. Hata wakikulia pamoja katika umri mmoja, nani anayekuwa na sauti ya kuvutia kuliko mwingine? Hili toto la kiume la baleghe na sauti lake la kutisha. Nani anakuwa na sauti ya kuvutia? Kwa sauti peke yake. Nani anakuwa anaongezeka mwili wake kumea vitu ambavyo havikuwa vya kawaida? Kwa sababu hii hatuwezi kufinya macho ati kwa sababu watu wasema kuna ubaya gani wa mtoto wa kike wapewe uhuru wao, na yule anayekwenda nunua tomato sokoni ataka kuziona zilivyokaa. Hawa ni wahuni ambao wafurahi watoto wa kike wakiachwa ovyo ndio waweze kuwa rahisi kwao mawindo yao. Si kwamba ati wamesema maneno makubwa sana kwamba kwani
Na si ati kwamba wana fikra mbaya, manake kwa mtu mwenye akili zake, ukiona mtoto kama huyo, sidhani kama fikra kama hizo zinakujia.
ni fikra mbaya za kuwa wachana na hawa wameharibikiwa dunia yao.
Wazungu wenyewe watakuita wewe ni pervert.
kabisa.
Umeelewa vizuri? Kuwa mtoto wa kike ati na mtoto wa kiume utakuwa hujali, huoni tofauti baina ya huyu na huyu, jinsi ni hino, haiwezekani. Huyu ndiye mzazi. Akiwekwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakakutana kimakosa, nani atabeba majukumu? Mtoto wa kike ndiye atakayebeba mimba. Mtoto wa kike ndiye atakayeharibikiwa na masomo. Mtoto wa kike, haya yote uyonao katika dunia imeenea, watoto wa kike ndio wanasafa. Pahali ambapo tunaweza kumpeleka mtoto wa kiume akawa ni hino spanner boy, akawa tan boy, hatuwezi peleka mtoto wa kike.
Muda umetupa kisogo, lakini Bi Msafwari, kwa sekunde kadhaa labda uzungumze na watazamaji walio na watoto wa kike ndani ya nyumba.
Nataka kuambia kwamba wanapolea watoto wasilee watoto kienglish.
Tulee watoto kinyumbani kile ambacho unaelewa hili jambo, kwanza fikiria ni la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na we mwenyewe kumweka mtoto kwamba kuna mambo mengine yanatokezea majaribio kwa sababu ya mtoto vile anavyojipeleka. Elekeza mtoto kumwambia mtoto wa kike hafanyi hivi, mtoto wa kike hakai hivi.
Aya, so dakta mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu na nina imani kwamba tutaweza kuendelea na mada hii tukiwa na BI MSAFWARI, Mkala na Rashid. Yes, mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Panapo majaliwa yake Maulana, tukutane hapo kesho. Kwa heri.